Karibu mtazamaji wa Global TV Online, karibu tena katika exclusive interview hii hapa nyingine. Naitwa Isa Salumu Liponda, Isa Mbuzi, mfalme wa soka la wanawake, na mbele yako niko na wanandinga ama wacheza soka wa soka hilo hilo la wanawake. Niko na Julietha Singano upande wangu wa kulia kabisa, niko na Mwanahamisi Gaucho, lakini pia niko na Opah Clement Sanga, Solid Extra. Tutapiga nao story mbili tatu kuhusiana na masuala mbalimbali ya soka, lakini pia tutagusia machache kuhusiana na maisha yao nje na soka. Mambo vipi?
Poa.
Na wai hizo zinaenda.
Shwari. Zinaenda kabisa.
Naona mko katika mapumziko ya siku 30, labda pengine kwa ufupi mapumziko haya kwa upande wako yapoje?
Muda mwingine unaweza kusema ni mazuri kwa sababu tunapata muda wa kupumzika, kwa sababu tulikuwa tuna kikili kikili nyingi, kulikuwa hamna muda wa kupumzika, na pia tunapata muda wa kurekebisha yale makosa ambayo tulikuwa nayo kipindi kile.
Tunakaribia wiki mbili, Gaucho, nini ambacho unakimisi uwanjani?
Vitu vingi kwa sababu kunapokuwa kumetolewa mapumziko ya kusimama, kuna vitu vingi vinasimama. Hususa kwa sasa hivi tuko kwenye janga la kidunia. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye michezo vimesimama, hususa ukiangalia ligi zote za tuseme za dunia zimesimama kwa hili janga tulokuwa nalo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavimisi kwa sasa.
Julieta, kuna kitu gani ambacho umekipoteza kwa kipindi hiki cha wiki mbili hizi za mapumziko?
Binafsi naona kama sijapoteza, ila nimecheleweshewa malengo ambayo tulipanga, kwa sababu nimesimamishwa na kila kitu kimesimama.
Sawa, nyinyi wote ni wachezaji wa Simba Queens ambayo sasa hivi ipo kileleni ikiwa inaongoza ligi kuu soka la wanawake kwa Tanzania bara. Nini ambacho kipo siri ya mafanikio haya ambayo mko nayo hivi sasa? Nikianza na Opa.
Ni kujituma, kujua tunachotafuta na kusikiliza maelekezo ya mwalimu.
Msimu uliopita mlikomea nafasi ya pili, Mwana.
Ndio.
Nini hasa ambacho kilikuwa na ya tatu? Nini hasa ambacho kilikuwa na changamoto kubwa kwenu mpaka mkashindwa kufikia malengo?
Cha kwanza timu ilikuwa ndo kwanza wachezaji bado wametoka kwenye vilabu tofauti tofauti. Cha pili watu hawajazoeana. Kwa hiyo mimi naamini kwa mwaka huu watu wameshazoeana na wapo vizuri, na pia Simba wenyewe wanajua wanachokihitaji na malengo ya wachezaji ndio yanafanikisha pale tulipo.
Julieta, msimu huu ubingwa utakwenda Simba ama kuna changamoto kadhaa ambazo unaziona mpaka sasa?
Naamini utakuja Simba, kwani kila kitu ni kupambana, malengo, kutia nia. Naamini
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nilikujuza, hawa ni wachezaji wa Simba Queens, timu ambayo inashiriki ligi kuu soka la wanawake kwa Tanzania bara. Julieta, wewe ni mchezaji mwandamizi katika klabu ya Simba, naweza nikasema ni wa kwanza kuliko hao wengine wote. Kwa ufupi tu, kule ambako Simba ilitoka na hapa ambapo ilifika, mabadiliko ambayo wewe umeyaona ni ya namna gani, ukizitoa sababu mbili?
mabadiliko makubwa sana. Kwanza tunaona mabadiliko katika timu mpaka mchezaji mmoja mmoja. Hapo awali kulikuwa na timu, lakini kulikuwa ni timu ambayo si timu ambayo ipo kama sasa hivi. Timu ilikuwepo inashiriki, lakini sio timu ya upambanaji ya malengo kufikia kama ubingwa. Kulikuwa na wachezaji ambao wana uwezo, lakini sio uwezo ule ambao unahitajika kwa wachezaji ambao wanatakiwa wawe Simba. Lakini sasa hivi unaona kama kuna mchezaji mmoja mmoja hadhi yake inafaa kwa Simba na timu kama timu, unaona kabisa ni tofauti sana.
Mwana, ulianza kucheza kabla ya hawa wote hawa wadogo zako. Ulianza Mburahati Queens kama sijakosea, ukaja tena katika timu nyingine, sasa hivi upo Simba. Umekuwa ukitazama ukuaji wa soka la wanawake la Tanzania, changamoto za kwanza kabisa ambapo nyinyi mnaanza na changamoto hizi ambazo ziko hivi sasa ambapo naamini bado iko hivyo, utofauti wake upo wapi?
Utofauti mkubwa kwa sababu nilipokuwa nimeanza mimi binafsi kulikuwa hakuna ligi kuu ya wanawake, kulikuwa na ligi ya wilaya, kulikuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi tuna ligi kuu ya wanawake, ni mojawapo ya muendelezo wa soka la wanawake. Alafu chengine mabadiliko ni pia ni kuingia kwa mabadiliko ya Simba wameanzisha timu ya kike, Yanga wameanzisha timu ya kike.
Kwa hiyo mimi naamini hata kwa msimu unaokuja kutakuja kutokea Azam, Lipuli, ni mabadiliko pia moja.
Juliet, ni kweli wewe ni ulipendekeza Mwanahamisi ajiunge na Simba?
Yeah, nilipendekeza binafsi.
Ulikiona nini hasa cha ziada kwa Mwanahamisi na sio wachezaji wengine?
Kwanza niliona ni mkongwe katika mpira, anajua mengi katika mpira. Kwa hiyo nikaona akija Simba kuna kitu takipata. Ukiacha mambo mengine, ni mkubwa, tushauri kitu gani tufanye. Yeye pia anajua mengi katika mpira, ukifanya hichi.
Wao walikusajili kwa dau gani?
Dau ni siri ya mtu.
Sasa mbona Ulaya wanasema na tunaona? Kwa nini iwe siri? Kwa nini Tanzania tu iwe siri?
Ushasema Ulaya.
Milioni 10 5 6.
Hiyo ipo hapa.
Hizo fedha za kwanza za usajili ulifanyia kitu gani? Au zilikuwa ndogo tu, ukaenda na washikaji nini? Ukapiga tu vitu fulani hivyo fresh.
Hapana, nifanyia vitu vya muhimu ambavyo hata nikiviangalia napata kumbukumbu kwamba hii ilikuwa ni hela ya Simba ambayo nilichukua katika usajili.
Hata kula kitu cha muhimu, mimi nataka kitu gani?
Hapana, kula unaweza ukasahau. Kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya labda ukaingia ndani mwako au nyumbani kwenu ukasema hichi nilipata kupitia hela.
Kwa geto lako mwanangu limenoga kwa sababu ya pesa ya Simba.
Hapana, ile yani niseme nilifanyia vitu ambavyo ni nyumbani, ambapo hata ukiingia nyumbani unajua hivi nilipata kwenye.
Mwanahamisi huyu mbona anaficha ficha? Wewe ni mkongwe. Fedha yako kabisa ya kwanza ya mpira ulifanya nini?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo, kwa sababu Simba amekuja kuleta mabadiliko makubwa katika soka la wanawake, kwa sababu walio wengi walioanza kwenye mpira wa wanawake hakuna timu ambayo ilikuwa anaweza kumpa mtu kandarasi na kila mwisho wa mwezi kupata mshahara kwa wakati, ilikuwa hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa Simba ni timu ya kwanza, na pia imetufanya hata wale wazazi nyumbani pia wana moyo kutuunga mkono kwa kile kitu ambacho mimi nakipata na kuwasaidia nyumbani. Na ukija kwa upande wangu mimi mwenyewe binafsi, naishi kwenye wachezaji wale wengi Simba wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Kwa mtu anajikizi mwenyewe kupitia kazi yake yeye mwenyewe binafsi, inamfanya anaishi vizuri, anakula vizuri, analala na analipa kodi.
Kwani kile kiwanja ulichonunua kule ni siri eh?
Bado haja official.
Je, official kama tuliona na picha zilitoka. Tunaanza kujenga lini?
Bado kwa sababu kila kitu kina
Au tayari eti Juliet wewe unaga siri, uweze kuficha ficha mambo.
siwezi bado.
Ashaanza kujenga kule.
Bado hajatuambia. Tuambia nitakutaarifu.
Lakini tuliona kiwanja kimenunuliwa, sababu anaweza kupinga hapa.
Kama kiwanja kimenunuliwa basi maandalizi ya kujenga hapo karibu na imani.
Wewe fedha zako za kwanza ulifanya nini?
Mimi fedha yangu ya kwanza kupata kutoka Simba niliwapa wazazi wangu kama shukrani.
Ulikuwa shilingi ngapi? Usifiche sasa.
Hapana, siwezi kusema.
Hivi kuna ugumu wote wa kutaja dau mshahara kwa mchezaji? Wakati ni kitu cha kwa kweli, hata kama mimi nikijua kinaweza kisiwe kinanihusu sana.
Hamna ugumu, ila ni maamuzi ya mtu nadhani kutaja. Si kila mtu ambaye hawezi kutaja au siri. Mtu kama anapenda kutaja anataja, ila kama hapendelei na imani inakuwa hivyo kwa kweli.
Unashawishika kwa dau la kiasi gani kutoka Simba kwenda timu nyingine?
Oh, dau litakalokuwa juu zaidi ya Simba kunipatia mimi nitashawishika nalo kwa sababu.
Kwani ile dau hamtaki kulitaja Simba? Eh?
Kwa hiyo natuuliza maswali ili mradi tulitaje.
Mimi nataka nifahamu sababu gani? Pengine mimi nina watu ambao na connection nao. Labda naweka mzigo pale kwa Julieta, yule mzigo fulani.
Atakapokuja kuongea na mimi private ndio nadhani atajua dau ambalo napata Simba naona inahitajika kuongeza kiasi gani.
Opo, umeshawahi kugomea kufanya mazoezi au kucheza mechi kwa sababu tu mchezaji ndani ya Simba alikukera?
Hapana, sijawahi.
Mwanahamisi, kwako.
Mimi kila mchezaji ana mchango katika timu. Kwa hiyo siwezi kugoma mimi nikasema nagoma kwa sababu mchezaji kunikera, kwa sababu mpira mimi ndio kazi yangu na ndio kitu ambacho kinaniingizia. Kwa hiyo siwezi.
Miongoni mwa mashindano ambayo pengine Watanzania wengi yaliwa disappoint ni ya CECAFA ya mwaka jana, mnapoteza fainali dhidi ya Kenya kwa mabao 2-0. Licha ya kuwa mlikuwa na kiwango bora sana, timu bora sana, lakini mkaja mkapoteza. Nataka nianze kwako Julieta, ulipata nafasi kucheza michezo yote isipokuwa mchezo mmoja. Nini kilitokea mpaka tukashindwa kukidhi mahitaji ya Watanzania wengi?
Na imani kila kitu ni mipango. Walijipanga na wakajua mbinu zetu tunazotumia, wakatublock katika hilo. Kwa the way walivyojipanga Pindua sisi na imani walifanikiwa katika hilo. So hatuna budi kukubali, kwani mpira ni matokeo na matokeo yale ndio yameamua wao kuwa mabingwa. Hatuna budi kukubaliana.
Upo ukiambiwa uache mpira ukae mwalimu wa shule ya msingi utakubali?
Siwezi kubali.
Sababu gani?
Yaani mpira ndo kipaji changu. Yaani ndo passion yangu, siwezi kubali.
Hata kama ukiwekewa dau kubwa kuliko hata hilo unalolipwa sasa.
Siwezi.
Mwanahamisi, kuwa nesi ukaacha kucheza mpira.
Unajua kila kitu ni ushakifanyia kazi. Kwa hiyo siwezi kutoka kwenye mpira nikasema naenda kwenye unesi wakati sijui kazi yake unesi ni nini au ni naenda kufanya kitu gani. Najua kwenye mpira ukiniweka nafasi ile nafanya hivi nafanya hivi mpaka nitafikia timu yangu kupata matokeo. Kwa hiyo siwezi kutoka saa hizi nikasema naenda kwenye nesi wakati sijawa bado au sijapitia kazi ile.
Julietha, mimi nataka uache mpira uwe mjeda, unavaa gwanda yani. Unachana kabisa na soka. Tunaenda depo. Fresh uongo. Mbona sasa wote wamekataa? Lakini kuna kitu kimoja pia nataka nifahamu kutoka nyinyi kwenu nyinyi wote. Isingekuwa mpira, mnahisi mngekuwa mnafanya shughuli gani? Kaza Mwanahamisi, sio mkongwe kidogo.
Kwa sababu siwezi nikasema mimi naamini
Na wakati tunatafuta jibu na huyo kwamba usingekuwa mpira, si ndio? Uko Mbeya kule sasa hivi, unafanya shughuli gani?
Sijui hata ningekuwa nani. Labda ningekuwa msomi huko.
Au nenda malizi pale na mkumbo wako wa ndizi.
Nilikuwa nakaa ofisini kwangu sasa hivi. Nanyosha miguu.
Julietha, ungekuwa unafanya nini sasa?
Mi ningekuwa mwanajeshi kwa sababu kabla hapo nilikuwa malengo yangu hivyo, hata kama nilikuwa nikiulizwa mtoto unataka uwe nani?
Kwa mjeda.
Jeshi.
Kwa nini ulikuwa makuwa mjeda?
Nilikwama kutokana na kuona wenzangu wale wa juu wale wanavyofanyiwa labda, yani sijui hata nikuelezeje, lakini wale wenzangu kwa sababu kuna wengine walikuwa katika ujeshi.
Walienda marafiki zako.
Sasa nilipokuwa naona mwelekeo hauko sawa, nikasema bora nitoke huko ni base katika mpira. Kwa hiyo nikaachana na hilo lengo nikaanza kucheza.
Ni mchezo gani wa kitoto ambao mlicheza zamani una miaka 7 8 unaokumbuka na sometimes ukikaa ukiufikiria hivi waga una miss kama ungecheza hivi tena?
Ukiacha mchezo wa mipira,
Ukacha kucheza na mpira.
mcheza kupika pika nimemiss.
Kile kibaba baba ya mama.
Yaani ile unapika pika kwenye vikopo vile, sio kibaba.
Sasa unapiga.
Yaani mnakuwa watoto wengi, kila mtu na kikopo chake na mimi nafunga.
Opa nasikia wanalilia sana kiporo ukiamka asubuhi.
Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli.
Kwa nini wakati kwa mtoto ni mchezo gani sana ambao unapenda kucheza?
Napenda kucheza football. Kutoka football.
Wewe una miaka 7 miaka 5 unacheza football.
Huko gololi gololi sisi
Unapuna sana.
sana.
Mwanahamisi wakati upo Tanga na Tanga kule.
mimi kwanza kwetu, unajua kwetu ni kijijini na hakuwa ni mtu mtundu sana mimi kwenye, yani wakati niko mtoto. Kwa hiyo michezo mingi nimepitia na mchezo ambao nilikuwa napenda sana kombolela
Ile kujificha wawili wawili. Au kujificha peke yako.
peke yangu.
Sawa, lakini pia kila mmoja na ndoto za kuwa mara baada ya kuacha kufanya shughuli fulani, pengine unakuwa una ndoto pia za kufanya jambo lingine. Ukiachana na soka, baada ya kustaafu, ukiacha soka kabisa, utafanya shughuli nyingine.
Mfanya biashara.
Biashara gani?
Biashara zipo nyingi, unaweza
Nenda feri unachukua samaki unakaanga.
hapana.
Kwa nini?
Mfanya biashara ni kuna biashara za vifaa vya michezo, kuna biashara za nguo, kuna
Mwanahamisi?
Mimi binafsi kwa sababu nimeangukia kwenye soka, ningependa ili kulikuza soka letu la Tanzania la wanawake, ningependa pia kujihusisha bado kuwa kwenye soka la ili kuibua vipaji ambavyo vingine vinavyokuja, kwa sababu leo hii mimi Mwanahamisi, kesho Mwanahamisi hayupo. Je, tunapataje wale badala wanaokuja kuja kuliendeleza lile soka? Kwa hiyo na mimi nikija kuwa mmoja wapo, kuwa hata kwenye kuwa msimamizi au mwalimu, kwa hiyo napata nitakuwa na furaha kwa sababu nahisi hata lengo langu litatimia. Mpira nimemaliza, lakini kuna watu ambao nawaibua kupitia mimi.
Gaucho. Juliet. Gaucho waga analiaga sana. Akichezewa rafu hivi, mara lazima alie. Unahisi ni sababu gani waga anataka alie?
Nahisi ni yeye ni mtu utakapomuumiza lazima asikie maumivu, ndio maana sio kirahisi bwana.
Ndio kirahisi hivyo?
Huwezi mtu kulia pasipo kupigwa.
Wewe mara mwisho kulia ilikuwa nini?
Huyu hatujakemea.
Sababu ilikuwa ni nini?
Mara mwisho kulia ilikuwa mechi ya mwisho ya CECAFA dhidi ya Kenya.
Mwaga sana machozi. Mbona sikukuona? Niliona Mwanahamisi tu, Mwanahamisi. Nilikuona leo tu sio unalia.
Kwa sababu ile mechi iliniliza kwa sababu tulikuwa tuna uhakika na tuna kila idara, kwa sababu ukiangalia tuko nyumbani, alafu tulikuwa tushakubalika na mashabiki, wana Chamazi, wana Mbagala, tuseme wa Tanzania wote kwa ujumla walikubali. Kwa nini? Kwa sina budi, kwa sababu nilikuwa nikiwaangalia wale waliotuzunguka sisi au walikuwa wamekuja kusupport sisi, inaumaje kuliko mimi ambaye nilikuwa nacheza pale uwanjani. Kwa hiyo nilikuja kujikuta tu naumia, kwa nini nimekosa, na nilikuwa nataka nidhihirishie labda Watanzania wengi kwamba tuna uwezo wa kujituma na wa kufanya vizuri, lakini ilifikia mwisho wa siku, kwa sababu ule ni mpira, usipokubali lazima ukubali. Kuna kufungwa.
Umecheza soka kwa muda mrefu sana. Kwa nini unakwama kwenda kucheza soka katika nchi nyingine?
Kwanza hiyo ni mipango, alafu pia ni riski, kwa sababu kuna wengi ukiangalia, hususan si kwa sisi wanawake, hata wanaume wana uwezo mkubwa tu, lakini unafikia mwisho wa siku mpira wao wanaishia hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo ile ni mipango na riski pia. Ikifikia riski kwamba kila kitu kinakuwa chepesi.
Haujawahi kupata mwaliko wowote labda timu inakuhitaji kutoka nje?
Ndio ile narudi pale pale, mipango bado. Nahisi kama mipango bado.
Haujawahi kupata timu.
Na mipango ikifikia basi hakuna ambacho kitu kitakuwa kinaweza kaleta uzuizi kwa Mungu ni Mwenyezi Mungu pekee.
Opah unatazama kama mbadala ama mrithi sahihi wa kina Mwanahamisi, kina Asha katika eneo la ushambuliaji. Labda pengine ni unahisi kwa sababu gani watu wanakutazama kwa mlengo huo?
Sijajua kwa sababu gani, ila naamini ni kwa sababu ya kujituma kwangu uwanjani, kwa sababu nafasi yangu ni kushinda na kujitahidi kushinda katika kila mechi.
Julietha, ni kitu gani ambacho kiliwahi kukupa huzuni kubwa kabisa katika maisha yako, uwe nyumbani, uwe katika maisha ya soka?
Baba yangu alikuwa anikataza nisicheze mpira, ndio kitu ambacho kilikuwa kinanipa sana huzuni.
Piga sana bakola.
Saa nyingine ananipiga, saa nyingine nakuta ananiambia hauli nyumbani
Sosi kabisa unajibu.
au acha, au anatupa vitu vyangu anavifungia, labda nenda shule, acha. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana.
Sasa hivi anavyoona unapiga hatua katika soka, anakuambiaga jambo gani?
Sasa hivi nashukuru Mungu, sasa hivi ananisupport, na yeye ndio mtu wa kwanza ambaye ananisuport mimi.
Opah, ni kitu gani kiliwahi kukupa huzuni katika maisha yako?
Kipindi kile nimeumia, afu ndo ligi ya wanawake yani ndo ilikuwa imeanza na taji kila sehemu, kwa hiyo kitu ukikaa unatamani hadi ulie, unatamani ufanye kitu fulani, lakini ndio ishatokea, ukasema mpango wa Mungu.
Siku gani ulifurahi sana Mwanahamisi?
Siku au siku nitafurahi.
Yaani kitu gani ambacho kilikufurahisha sana katika maisha yako
Vipo vingi, lakini kimojawapo kitakachokuja kunifurahisha, Simba nikichukua ubingwa kwa msimu huu kwa mwaka.
kwa msimu huu? Kwa hiyo kufurahi kabisa kwenye maisha yako.
Nimemwambia vipo vingi vilivyonifurahisha.
Mimi nataka kimoja.
Mafanikio yangu pia yamenifurahisha kwa sababu nawasaidia familia.
Hivi mtu akiuliza hapa, kwa nini nyinyi wasichana mnacheza mpira? Kwa nini msiende shule hivi au mkaolewa mkakaa tu nyumbani? Yule mtu kama unamjibu vipi? Yani jibu lake ni lipi?
Yaani kwa nini nacheza mpira? Nacheza mpira kwa sababu ni kipaji changu na ndo kazi yangu, kwa hiyo sina budi kufanya.
Wewe unajibu gani kwenye swali kama hili? Kwa nini unacheza mpira, mtoto mzuri wewe mweupe hivyo?
Nikamwambia mpira ni kipaji changu, sina budi kucheza.
Hivi kuna ambaye ana ndoto ya kuolewa kati yenu? Hapana. Kwa hiyo utaolewa ukiwa na miaka mingapi?
Huko mbeleni huko utajua miaka mingapi
Hata 50.
huko mbele huko ndo utakuja kujua nimeolewa na miaka mingapi.
Julietha
Nitaolewa Mungu akipanga. Nitaolewa na miaka 27.
mpaka hapana 27.
Kwani kila kitu sinapanga Mungu.
Kwa maana yake 27 unasusa soka, unakuja unaoa.
Hamna kwani kuolewa lazima ususe soka.
Kwa hiyo wanaolewa.
Mbona watu Ulaya kwa wameolewa na
Olewa na
Sasa Ulaya.
wanacheza mpira. Itafikia stage na sitakuwa kama Ulaya.
Hivi mtu mpaka ukubali mpenzi wako lazima ana vigezo gani?
Siwe na moyo wako sasa.
Changu kiweza kuwa kidogo.
Yaani wewe sasa nakuuliza ni vigezo vipi?
Siri yangu
Kwani yule ambaye sasa hivi uko naye ulimpa kwa vigezo gani?
hivyo alivyokuwa navyo yeye.
Hivyo hivyo. Kwa sababu bisho.
So
Mwanamke sio ndugu zako wanarukaruka. Wewe dingi lao vigezo.
Mimi nahisi kila mwanaume ana vigezo, ni mradi awe kwanza ni mtu ambaye anampenda mtu wake, afikiri awe mchapakazi, basi ni vigezo mojawapo.
Kwani mtu mwenye upendo unamfahamu vipi huyo?
Matendo yake.
Matendo hata ile kanakuja hivi anainama inama chini kama jamaa wangu mmoja hivi.
Hamna, inategemea na sasa unakuwa mtu umekaa naye muda mrefu unamjua.
Yaani ile anakufuata for the first time, yani kwa mara ya kwanza anataka pengine kufanya maisha na wewe.
Hapo huwezi kujua kuna upendo au hana upendo. Kwa sababu mtu anaweza kaja na sura ya huruma, kumbe moyoni mwake anajua mwenyewe hicho nani.
Hivi mkiwa kempo pale Simba Queens nani mzinguaji yani mnaona kama kituko chenu? Au hapa. Julieta unajua kusema kweli.
Beda.
Zubeda.
Julieta, yule kipa mzinguaji sana.
Sio mzinguaji, ila yani ndo mtu ambaye anachangamsha changamsha sana.
Ni mtu anachangamsha watu.
Yaani hata kama mmefungwa hivi anakuja.
Kufungwa hapo hamna atakayechangamka hata mmoja.
Nani anakula sana pale Simba Queens?
Sio Mawida.
Faida.
Mawida bwana.
Hadi dada leo uko vizuri, dada Gaucho. Unapiga sana leo.
Hiyo sifa ya mchezaji bwana.
Ah, kuna kula ujue kiuchezaji, yaani kuna kula ule kwamba huyu bwana.
Hapa huo utakuwa ulafi.
Kula ni plate ngapi yani?
Mchezaji lazima
Yaani mpaka sasa uko fresh ni plate ngapi zinaenda?
Anakula kwa kipimo bwana. Siwezi nikala tu nikasema hapa siwezi kubisha.
Plate tatu. Julieta, chakula gani ambacho huwezi kukipika?
mimi siwezi kupika pilau sema kweli, siwezi.
Chakula gani ambacho unapenda sana kukipika?
Napenda kupika makande.
Wewe.
Chakula ambacho siwezi kupika. Nakiweza lakini sio sana ugali.
Wewe yale hujui kupika. Hata kula pia hauli. Au upendi.
Naula najua kupika lakini naweza kuta leo umebahatisha.
Kesho mabudu.
Kesho
Mwanahamisi, wewe msosi gani ambao unaweza sana kupika na msosi gani ambao unakushinda kabisa?
Sijui, lakini naweza kupika vyakula vyote, labda biriani ndio siwezi kupika.
Biriani kipengele.
Siwezi kupika sababu na vitu vingi. Na labda nikija kumuona mtu anapika hapo, kwa sababu sijawahi kushuhudia. Nikimuona mtu anapika naweza
Hivi mpaka ukasirike, yani ni mtu akufanya jambo gani? Kufanya jambo gani?
ambayo la kunifanya mauzi, ya kunitia mauzi ndio nitakasirika.
Opa.
labda afanye kitu ambacho sipendi.
Kwani kwa wachezaji wa soka wanawake ni ngumu sana kwa nyinyi kuvaa madera, gauni.
Sio ngumu. Sio ngumu.
Ila
Ni uamuzi wa mtu na kila mtu na kipendo chake.
unakuwa comfortable kabisa zaidi ukipiga hivi pensi hivi, ukipiga tracksuit.
Hapana, wapo wachezaji ambao wanavaa nguo za kike. Ile labda ni kacha ambayo watu labda kwa sisi wasichana labda kwa mpira wetu wanaume mtu labda ishachukuliwa hivyo, lakini mimi nina uwezo wa kucheza mpira huku na dera.
Mpira mbadala.
Yeah, yani nikiwa yani kwamba nacheza mpira wa miguu wa wanaume huku ndio nyumbani navaa.
Julieta wewe. Labda Julieta mpaka akiolewa ndo atakuwa anavaa dera, right?
Hapana.
Au kile kigauni ulichoposti siku zile.
Na mimi ndio mwenye shahidi mkubwa namba moja.
Vitu vili vya mwisho. Cha kwanza nataka nifahamu Simba Queens ina vitu gani vya tofauti ambavyo watu hawajui vipo ndani lakini timu zingine zote hazina kwa soka la Tanzania, Mwanahamisi?
Kwa sababu ukizungumzia Simba huwezi kuizungumzia kwanza Simba Queens, lazima uizungumzie Simba kwa ujumla. Simba wana, kwa upande wa wanawake, mimi binafsi ninavyoelewa, kuna kitu wanatengeneza na wanakihitaji kije kuwa hivyo, kwa sababu Simba ni nembo kubwa na Simba ni na mafans wengi. Kwa hiyo kwa nini kuwa na timu ya kike? Kwa upande wa wanaume washawini labda mabingwa zaidi ya sasa hivi wanaenda hii, Mwenyezi Mungu akijalia, kwa mara ya tatu mfululizo. Kwa hiyo kwa upande wa wanawake, ukiwa kwa upande wetu sisi Kuna kitu wanachohitaji, labda upande wetu sisi hatuwaingizii chochote Simba sisi. Hamna sema tuna mashindano ya kimataifa tunacheza pale. Ila wanapenda kwa kwenye upande kupitia hii soka la wanawake, kuna sisi tunaweza tukaitangaza Simba kwa upande mwingine. Kwa hiyo wanapenda kile kitu, yani sijui nizungumzie vipi ili mnielewe.
Sasa Julietha Mwanahamisi, kitu gani cha tofauti kabisa kwa upande wa klabu ya Simba wanacho, Simba Queens nazungumzia, afu klabu nyingine zote za wanawake hawana?
Mimi naamini support na kujituma.
Basi kitu gani ambacho unasema Simba wanacho wapinzani wao?
Siwezi sema kwa sababu siwezi jua hizo timu zingine kuna nini ndani yao, lakini Simba Queen ninavyoijua ina support, yani inajitahidi kuwekeza katika kwa wanawake.
Soka la wanawake linakwama wapi kwa wachezaji kwenda kucheza soka nje?
Kwangu mimi nadhani hata mawakala, masponsa wa kutoa wachezaji kwenda nje.
Mwanahamisi, uko kwenye soka hili kwa muda mrefu sana, nini kikwazo?
Ile miundombinu hatuna yani. Kwa sababu ukiangalia kwa wenzetu wa Kenya muda mrefu wanatoka kutokana na sponsor wengi ambao wanafuatilia ile soka la pale, au wa nchi yao wao wenyewe pia wanahitaji timu ya taifa yao iwe nzuri. Kwa hiyo hata serikali yao mimi naamini ina baadhi ya watu wamewatoa, wanaamini wana supply wale wachezaji baadhi ya sehemu, kwa sababu tukingojea kusubiria kuna masponsa atakuja kwa upande wa wanawake kwa Tanzania na kwa ngumu, lakini ukiangalia kwa wachezaji Tanzania kuna wachezaji wazuri kuliko Kenya. Kwa hiyo mimi naamini kwa huu muda au kwa hii ligi kuu ya wanawake jinsi inavyokwenda na timu ya taifa inafanya vizuri, patakuja kutokea tu.
Na kwa kumalizia, ina challenge ndogo. Naanza na Julietha. Julietha lina herufi ngapi jina lako?
Usiniulize.
Herufi 8. 8.
Tunabaki hapo hapo. Opah Clement,
Sawa.
Mwanahamisi.
Sijui kama 10.
Mwanahamisi na herufi 10. Sawa. La mwisho. Julietha, nataka unitajie timu tatu, yani herufi za mwanzo, yani jina lako lile Julietha, kila herufi na timu moja. Herufi tatu tu.
J Juventus, U inaitwa Women FC.
Ya wapi?
Sijui nchi gani, lakini kuna timu inaitwa Women FC.
Ehe, herufi moja ya mwisho.
L Liverpool.
Mwanahamisi.
Manchester, Real Madrid,
Herufi gani kwa Mwanahamisi?
M sipo pale.
Sasa yani jina la kwanza
Jina la kwanza Manchester.
A Manchester, A A W.
Ngojea basi.
Sasa nakutajia au ni kama A
Hey. Atletico Madrid,
I open Clement C
Chelsea,
L T.
Hispania, Everton.
Sawa, ni majibu yake yote pia utayapata katika hapo chini. Jina Julietha lina herufi ngapi? Mwanahamisi lina herufi ngapi? Lakini pia hata Clement lina herufi ngapi? Kila ambaye amepatia bila shaka utaona hapo. Nafikiri ilikuwa ni wakati mzuri sana wa kutusikiliza. Muda wetu hautoshi, umetuishia. Naamini ulikuwa na mengi kabisa ambayo ulitaka kuyasikia, pengine una maswali yako ambayo pia hayajijibiwa hapa. Tutatafuta tena kwa wakati mwingine na tutafanya nao hiki ambacho tulikuwa tunakifanya hapa. Mimi ni Isa Luponda, Isa Mbuzi, unaweza kuniita pia mshika kibendera nambari 3, King of Women Football, mfalme wa soka la wanawake, na hii ni Global TV Online, we add value on your life. Asante sana.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayonho Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.